Wa min alamati lghaflati, na miongoni mwa alama za mtu ambaye kwamba aliyeghafilika, atakasulu ani taati wa qillatu dhikrillah, ni pale mwanadamu anapokuwa ni mvivu katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ni pale mwanadamu atakapokuwa ni mvivu katika maamrisho ya Allah jalla fi'ula na makatazo ya Allah jalla fi'ula, na akiwa anamtaja Allah kwa uchache. Hii ni miongoni mwa alama ya kwanza katika zile ambazo tutakwenda kuzungumzia, ambazo zinatufahamisha mtu huyo ameghafilika katika ulimwengu. Wa min sifati almunafiqin, na yule ambaye atakuwa na alama hii ya kuweza kufanya uvivu katika ibada ya Allah jalla fi'ula, na yule ambaye kwamba atakuwa anamtaja Allah kwa uchache, atambue ya kwamba hizi ni miongoni pia za alama za wale ambao ni wanafiki. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wa idha qamu ila salati, na pindi wanafiki wanaposimama kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya sala, qamu kusala, sifa yao ya kwanza wanasimama katika kuitekeleza ibada ya sala wakiwa na sifa ya uvivu. Yurauna nnasa, sifa yao ya pili, wanapoitekeleza ibada hiyo ya sala, lengo lao ni kuwaonyesha wale viumbe wenzao, kuwaonyesha viumbe vya Allah jalla fi'ula ya kwamba nasi tunafanya ibada. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na sifa ya tatu hawamtaje Allah jalla fi'ula isipokuwa wakimtaja Allah wanamtaja kwa uchache. Kwa hiyo alama ya kwanza ukitaka kumjua mtu ameghafilika, alama ya kwanza ukitaka kujijua wewe mwenyewe upo katika giza la kughafilika na Allah jalla fi'ula, ni pale unapoamua kufanya uvivu katika ibada za Allah, ni pale unapomtaja kwa uchache Allah jalla fi'ula. Ukiwa na hali hiyo, tambua ya kwamba wewe una mojawapo katika alama za watu walioghafilika. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 142. Walkasalu, na jambo la kufanya uvivu, taarifu yake, maelezo yake, huwa tarku shay'i ma'a alqudrati ala al-akhdhi bihi, ni pale mwanadamu anapoamua kukiacha kitu hali ya kuwa ana uwezo wa kukifanya kile kitu. Haithu taraka biraghbatihi ma yudriku bihi alkhaira, kwa namna amekwenda kukiacha kile kitu kwa matamanio yake mwenyewe, kwa nia yake mwenyewe, wakati jambo aliloliwacha lina uwezo wa kumpa kheri mbele ya Allah jalla fi'ula. Wa yahdha fihi bil ajri wathawabi, na kupata ndani ya hilo jambo lau akilifanya kwa ajili ya Allah, kwenda kupata malipo makubwa na kwenda kupata thawabu nyingi mbele ya Allah jalla fi'ula. Wa mahabbati llahi jalla wa ala, na kwenda kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Huo ndo uvivu. Tafsiri ya uvivu ni yule mtu ambaye ataweza kuliacha jambo hali ya kuwa ana uwezo wa kulifanya lile jambo, wakati jambo lile akilifanya anakwenda kupata ujra na thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwenda kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ala. Lakini yeye mwenyewe binafsi Kwa matamanio yake na utashi wake ameamua kuachana na hilo jambo kwa uvivu aliokuwa nao. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini aldha'ifi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mu'min mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba atakuwa ana nguvu, atakuwa anapambana na matamanio ya nafsi yake, atakuwa anapambana na kila jambo ovu ambalo linalokuja kwake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anakuwa ni bora na anapendeza kwa Allah jalla fi ula kuliko yule mu'mini ambaye atakuwa ni dhaifu. Mu'mini gani? Ambaye hana uwezo wa kupambana na matamanio ya nafsi yake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almu'minu alqawiyyu, mu'min ambaye mwenye nguvu, khairun, ni bora, wa ahabbu ila Allah, na anapendeza zaidi kwa Allah, min almu'mini dhaifi, kuliko yule ambaye ni mu'mini ambaye ni mnyonge. Mwenye nguvu ni yule ambaye atapambana na matamanio ya nafsi yake na kuyashinda, ayafanye yale ambayo yanayomridhisha Allah. Na yule ambaye atakuwa ni dhaifu ni yule ambaye anashindwa kupambana na nafsi yake, kupigana na yale ambayo ya kumkasirisha Allah jalla fi ula, ikawa yeye kazi yake anayafanya yale ya kumkasirisha Allah. Huyu ni mu'mini ambaye ni mnyonge amama Allah. Wa fi kulli khairun, na hilo linakuwa ni katika kila jambo la kheri. Unapopambana katika jambo la kheri ukaweza kulifanya kwa ajili ya Allah, wewe unahesabiwa na Mtume ya kwamba ni muumini mwenye nguvu. Lakini unapokwenda kushindwa na kupambana na matamanio ya nafsi yako, ukaenda kuliacha lile jambo ambalo ni la kheri, wakati una uwezo wa kulifanya jambo lile la kheri, wewe ni muumini ambaye ni dhaifu amama Allah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa na hamu uyafanye yale ambayo yatakuwa na faida kwako. Wasta'in billah wala ta'jiz, na uombe msaada kwa Allah na wala usiwe mvivu katika kuyafanya yale mambo ambayo ni ya kheri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2664. Qala ahadu hukamai lhindi, amesema mmoja katika watu ambao wenye hikma wanatokea sehemu za India, idha aradta an takuna najihan fi hadha alalami, unapokuwa unataka uwe ni mtu ambaye mwenye kufaulu katika huu ulimwengu, katika hii dunia, faalaika an tataghallaba ala ususi lfaqri sittati, ni juu yako upambane na ushindane na uishinde misingi sita ambayo kwamba ya kukufanya wewe uwe fukara na masikini katika hii dunia. Unapotaka kufaulu katika hii dunia, basi uwe tayari kupambana na kuishinda misingi sita ambayo kwamba ni ya ufukara, misingi sita ambayo kwamba ya kumtia mtu katika umasikini. Jambo la kwanza ambalo ni msingi wa umasikini, annaumi, ni kulala. Unapokuwa ni kijana ambaye wewe kazi yako ni kulala tu, hautaki kuangalia maisha yako ya baadaye. Wewe ukishapata riziki ya tumbo lako unatafuta kitanda unalala, hutaki kujua maisha ya usoni, maisha ya baadaye.
Fahamu ule usingizi ambao unaupenda, hutaki kukiacha kitanda chako, basi ule ni msingi wa ufukara katika maisha yako. Na leo wapo vijana baadhi hawataki kufanya kazi, shekhe. Maadamu mzee wake anafanya kazi, basi yeye hana haja ya kufanya kazi. Ikifika wakati wa chakula, anaona chakula, basi habari imemalizika. Yeye kazi yake ni kuuliza, je, lunch ipo? Anasogezewa lunch, anakula. Ikifika usiku anauliza, je, sapa ipo? Anasogezewa chakula, anakula. Ikifika asubuhi kadhalika, breakfast ipo? Anasogezewa, anakula. Yaani yeye kazi yake ni maskani. Ikifika wakati wa kula anaingia nyumbani anakula. Basi yeye kazi yake anaabudu usingizi, yeye na kitanda, kitanda na yeye. Huu usingizi ni sehemu ya msingi wa ufukara katika hii dunia. Jambo la pili akasema watarahi, na jambo ambalo kwamba la kupuuza mambo. Yaani mtu unaambiwa ya kwamba oya, ukilifanya hili utapata faida katika hii dunia, ukilifanya hili utapata faida katika akhera. Yeye kazi yake ni kupotezea tu. Anaona ya kwamba ina haja gani mimi niteseke, ina haja gani mimi nihangaike, achana na hilo jambo, maadamu mimi nala katika ulimwengu wangu huu, niache mimi nile basi. Atahawun ndio atarahi, maana yake ni kupotezea na kupuuza mambo. Huu ni msingi wa ufukara. Jambo la tatu, walkhaufi, na kuhofia kufeli. Unaweza kumkuta mwanadamu amefanya biashara mara ya kwanza, biashara ile akaanguka, akapata nini? Hasara. Sasa baada ya kupata hasara kwa mara ya kwanza, anahofia akirejelea kwa mara ya pili, bila shaka atafanya nini? Ataanguka. Sasa yeye kila akikaa kwenye akili, kwenye kichwa chake, anapiga mahesabu ya kwamba mara ya kwanza niliteleza, hii mara ya pili bila shaka pesa yangu itapotea, pia nitateleza. Ya nini sasa? Bora nikae tu bila kazi, bila biashara. Yaani yeye kila akikaa anahofia kufeli. Kwani hawa ambao tunawaona wamefaulu, kumbukeni walifeli mara kadhaa. Mtu amefanya biashara fulani ameanguka, hajakaa vizuri, katafuta msingi mwingine. Amefanya biashara fulani ameanguka. Mwenzake anamshauri, bwana, kama umeanguka awali na sasa kuna biashara nyingine inshallah, hebu jaribu, huenda Allah akakupa nini taufiki ukafanikiwa. Anamwambia shekh, mara ya kwanza shekh, mara ya pili shekh, mara ya tatu pia nifanye shekh, bora ikae shekh. Sasa mtaji aliokuwa nao wa biashara anaenda akichomoa pesa polepole tu, anachomoa pesa polepole mpaka akija akitahamaki, ule mtaji wote wa biashara aliyokuwa nao umefanya nini? Umekwisha. Anaanza kujilaumu sasa, afadhali bwana ningefata ushauri wa rafiki yangu nikaamua kufanya ile biashara, pengine ingeniinua kimaisha. Sasa msingi mwingine wa ufukara na umasikini, alkhaufi, ni kuwa na uoga ya kwamba nikifanya mimi nitafeli. Msingi wa nne akasema walghadabi, na hasira. Hasira pia ni msingi wa ufukara na umasikini. Leo ikiwa wewe ni mtu wa hasira, hakuna kampuni ambayo utafanya nini, utadumu katika kazi. Leo umeandikwa kazi ya watu, bahati mbaya, bahati nzuri, kuna kitu umeharibu kwenye kazi ya watu. Bosi ndio huyo amekuja mwenyewe ana uchungu na nini na mali yake. Wewe vipi bwana? Wewe sio kama mtu mzima mwenye akili timamu bwana, mbona unaniharibia kazi yangu? Wewe unafikiri kama ningekuwa kama wewe ningefika mahala nilipo leo? Unaona huyu mzee vipi bwana? Hata mimi nina uongozi wangu nyumbani na familia yangu nyumbani, yaniheshimu. Unageuka unamkata mzee wa watu nini?
Kofi shekhe. Sikiliza bwana, mwenye kampuni si wewe peke yako bwana. Mzee wa watu ushampiga, amekaa chini, watoka huyo, umeenda zako. Siku mbili na kipande waomba kazi sehemu nyingine. Kumbuka bado wewe ni mtu wa nini? Wa hasira tu. Umekwenda kule, umeandikwa kazi ya watu, umeharibu. Baada ya kuharibu, bosi amekuja anakusomea, anakupa maelekezo, watukanana na bosi vibaya vibaya, waacha kazi, waondoka. Huu ni msingi wa umasikini, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa shadidu man ghalaba nnasa, shujaa sio mwenye kuwashinda watu. Wewe ukichokozwa namna hiyo, umempiga mtu knockout, yuko chini, habari imeisha. Wewe sio shujaa. Innama shadidu man yamliku nafsahu, hakika si vinginevyo shujaa ni yule ambaye mwenye uwezo wa kuidhibiti nafsi yake na kuikabili nafsi yake anapokuwa na hasira. Kwa hiyo katika msingi wa ufukara na umasikini ni hasira katika biashara, katika kazi, katika kuishi na wenzako. Ukiwa wewe ni mtu wa hasira, utakufa hali ya kuwa wewe ni fukara. Tukienda katika msingi mwingine, walkasali, na uvivu. Na hili jambo limetawala kwa vijana wengi leo. Uvivu umejaa kwa vijana wengi leo. Mtu anapambana, anatafuta shilingi 50 ya mugoka. Wewe ukikasirika pasuka, kama imekugusa badilika. Jiulize ndugu yangu katika imani, kila siku wewe una kifuko cha mugoka cha 50, una njugu, una soda, sijui una peremende. Usiniulize, itakuwa ni umbea, nimejua wapi na mimi sili mugoka, sawa? Lakini twawaona watu wa kila siku. Sasa ukija ukiangalia vile vitu ambavyo anavyovitumia katika kula mugoka kwa siku anaweza kutumia kama 200. Sasa hebu niambie, kila siku wewe watafuta 200 yani ya kula mugoka peke yake, kwa sababu kula si wala nyumbani. Wewe ndugu yangu utakufa fukara, utakufa masikini. Ndio watu wenye hekima wanasema, usipoisumbua akili yako ujanani, kumbuka kuja kuutesa mwili wako uzeeni. Nini maana yake? Maana yake ikiwa wewe ni kijana kwa sasa, pambana, tafuta maisha, tafuta riziki ya halali, ili ukifika katika hali ya uzee tayari una mali yako, una starehe, umekaa, usumbuani na mtu. Lakini unaposhindwa kuisumbua akili yako ukiwa kijana, wewe kazi yako ni starehe tu mbalimbali, kazi yako wewe ni kutesa kama mnavyosema, kazi yako wewe ni kuenjoy, maisha ni mafupi. Tuelewana vizuri? Subiri fainali uzeeni. Ukifika uzeeni sasa, una mbele hauna nyuma, ndiyo pale unahangaika, bado unafanya kazi kwenye makampuni ya watu. Kwa sababu gani? Haukuisumbua akili yako ulipokuwa kijana. Leo umezeeka, bado wahangaika wafanya kazi, yaani mpaka umri wako wewe unakufa, umeandikwa, bado unafanya kazi kwenye kampuni. Sasa piga mahesabu, kila siku 200 mpaka mwisho wa mwezi ni shilingi ngapi? Lau kama wajiwekea kama akiba kwenye maisha yako, hiyo ni pesa ngapi ambayo utaiweka kwa mwaka? Lakini wallahi watu hawana hizo akili kabisa. Mtu anakula majani, anakula nyasi kama mbuzi. Ukimuona hana tofauti baina yake yeye na mbuzi. Tofauti iko wapi? Mbuzi anakula majani hayo hayo, ng'ombe anakula majani hayo hayo. Ukiwekwa mbuzi yuko hapa na wewe uko hapa, mal farqu bainakum, hamna tofauti gani? Yule atafuna majani, huyu atafuna majani, nyote si kal an'ami, ni kama mfano wa wanyama. Wewe ukikasirika pasuka, ndio ukweli. Kwa hiyo msingi ambao kwamba wa ufukara watano, walkasali, na uvivu. Tuacheni kitu kinachoitwa uvivu. Na mwisho kabisa, walmumatalati, msingi wa sita ambao kwamba ni wa ufukara, Ni mtu ambaye kazi yake yeye ni kuairisha airisha mambo, yaani jambo ambalo ana uwezo wa kulifanya leo akapata pesa akapata faida, yeye kila akiambiwa, Sheikh man, kuna biashara leo tukiifanya hii, mashallah tutaingiza chochote. Leo niache Sheikh, tafanya kesho. Kesho ikifika akiulizwa, bana bado. Kwa sababu gani? Bado mfuko wake una vijisenti senti, anasema kesho kutwa tutafanya. Sasa inakwenda mpaka ile pesa ikimalizika, ndiyo pale anafanya nini? Ndo anaanza kutafuta kibarua apate pesa nyingine atie mfukoni, atumie polepole. Hii ni misingi sita ya ufukara. Kama unataka kuachana na ufukara, kama unataka kuondoka kwenye ufukara, ndugu yangu katika iman, hii misingi sita ifanyie kazi, uondoke katika ufukara na umasikini. Ikhwata liman, hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo alikuwa twaliangalia, ni jambo la kumfahamisha mtu kwamba yeye ameghafilika katika huu ulimwengu. Atakasulu ani taati wa qillatu dhikrillah, ni pale mtu anapoamua kufanya uvivu katika mambo ya ibada na anamtaja Mwenyezi Mungu kwa uchache. Ukiwa hiyo uko nayo, fahamu ya kwamba una alama mojawapo katika alama za walioghafilika.